Let me discount immediately that the airport, Jomo Kenyatta Airport, is not on sale. This is a public asset. It is a strategic asset. And if it was going to be sold, you can only do it after a full public process that Parliament endorses. So anybody who is giving the impression that the airport, Jomo Kenyatta Airport, has been sold is not being factual. It is not true. What we need to appreciate is that we will need to modernize our airport. We need a new terminal. You remember there was a greenfield terminal, but it never took off. The contractual engagement had its challenges. There was litigation. It stalled. Going forward, the Kenya Airports Authority must look at its investment program very, very carefully. Make sure that everything is transparent so that during the expansion process of the second terminal, if it is under PPP arrangement and not, let it be done properly, thoroughly, through the legal process so that everybody knows what is going on. But I want to assure Kenyans that the Kenya Airports Authority is not up for sale. The other thing that I want to mention to Kenyans is that one of our long-term strategies is to create Nairobi as a logistical hub. And we are talking even with the United Nations offices in Nairobi, so that apart from just the new terminal that will come up, we want to create Jomo Kenyatta Airport, have part of Mombasa at the port, and have all through to Naivasha logistics hubs that meet certain standards so that the United Nations can use this destination Kenya as a logistical hub for their operations, just the way there's a logistics hub in Italy.
Jomo Kenyatta International Airport ni airport moja hapo kubwa ambayo iko nchini Kenya. Wengi wametazamia ama wengi wanaitumia kwa safari zao za kutoka nje ya nchi na kutarajia kuingia ama kutua nchini Kenya. Ni airport ambayo hivi majuzi imepata kisingizio kikubwa sana kutokana na kizazi cha GNC ambao walikuwa wamekeseshia serikali ya kwamba wanataka kuuza airport hiyo, yani uhudumishwaji wa ile airport uwe unaofanyiwa nje ya nchi, na hiyo yote ni baada ya kwamba Rais Ruto William Samoei alipokuja hadharani na kusema kwamba nchi ya Kenya inadaiwa deni lililozidi trillions ambayo liliwekwa wakati wa Uhuru Kenyatta. Kikweli wananchi walijazwa na ghadhabu ambao waliamua sasa Jumanne ya leo waweze kujitokeza kwa wingi, waweze kufika JKIA ili waandamane kwa pamoja, na vitisho vikali vilivyotolewa na Rais William Ruto hapo majuzi baada ya kuwaambia kwamba enough is enough, yani watu wamechoka na Kenya sio ya mtu mmoja. Hivyo basi ilionekana kufanya kazi kwa sababu wale baadhi ambao walijitokeza kwa sababu ya kuenda kuandamana, imeonekana wazi dhahiri shahiri ya kwamba ule msururu ni kidogo kulingana na vile ulivyoonekana maandamano ya majuzi hapo.
Kikweli ni mahali ambapo pamelindwa, ni mahali ambapo pana ulinzi mkali sana. Hivyo basi wazazi wengi wameelezea ama kukanya watoto wao ya kwamba wasithubutu kujitokeza kwenda mahali kama pale, kwa sababu ni mahali ambapo tumeona pako na mapaka ma snipers ambao wanaweza kupiga ma live bullet watu na wachukue ama wawaue roho zao pale pale. Na hivyo basi tumeweza kuona serikali hakuna kitu ambacho wanafanya hata baada ya vifo vyote vilivyotokea kwa mapolisi. Tulitarajia kwamba mtu akiuliwa na polisi, sheria ambayo iko Kenya itachukua mkondo ili mtu yule aweze kuwa compensated na polisi yule aliyefanya maangamizi hayo aweze kuchukuliwa na sheria, ama sheria imkabidhi afungwe ama auliwe pia kulingana na vile sheria inavyosema. Lakini wapi, wamekuwa wakitetewa na rais ambaye yuko kwenye madaraka mpaka sasa hii, na wote ambao walifanya maangamizi yote yale wanaonekana wakiendelea kufanya kazi bila wasiwasi wowote kutokana na serikali ambayo inaendelea. Na hiyo ndio sababu kubwa sana ambayo imefanya watu wa Gen Z wakajiona kwamba wanaishi Kenya kama masquatters ama wanaishi Kenya kambe kama hao sio wa Kenya halisi. Wengi wameghadhabishwa na ile kitu ambayo yule jamaa alichukua ambayo ni Raila Amolo Odinga, hatua yake ya kuungana na serikali ya Kenya Kwanza, ili mradi tumbo lake ama masuala yake muhimu ambayo yataka kwenda ungana kuwa rais wa AU, that is African Union, yaweze kuingiliana. Kwa sababu hiyo peke yake ndio imemfanya imemlazimu aungane na Rais William Samoei Ruto. Hivyo basi mtetezi mwingine Kenya hakuna isipokuwa watu wote wameelekeza maombi yao kwa Mwenyezi Mungu peke yake ndio awe mtetezi wetu nchini, kwa sababu wale baadhi ya watu ambao walikuwa tumeweka kama watetezi wetu ambao walikuwa kama kwenye opposition side, wote wameweza kutekwa na rais. Na ukiangalia sasa hii ni pesa msee, yani wewe ukihitaji pesa zozote, uwe serikali ikikuweka mahali automatic utakubaliana kwa sababu ya masuala yako ya tumbo. Ndio mpaka leo Rais Ruto anakorogeka akili yake akitaka na kutathmini kujua ni nani ambaye anaweza kuongoza hili jeshi la Gen Z lifanye vile vituko vinavyofanya, ili mradi akishamjua yule ambaye ndio mhusika mkuu aweze kumweka mapajani na kumfanyia kile kitu ambacho kitamsaidia aweze kuambia wenzake wa Gen Z watulize hizi gabdi ambazo anazileta nchini. Lakini mpaka leo masuala ya kutathmini anayeongoza hili jeshi la Gen Z, vijana wa sasa wa Generation Z, watu hawajaanza kujua na watu hawajaanza kutafutia wakajua ni nani anayeongoza jeshi hili. Kikweli tunaliombea jeshi hili liweze kuendelea, sio leo mpaka kesho, ili liweze kugeuza nchi yetu, maana tushaona tayari vile vitu ambavyo vimegeuzwa baada ya jeshi hili kuja angani na kusema ibane, hatutaki hichi na hichi na hichi. Vipo baadhi ya vitu ambavyo vimegeuka na vipo baadhi ya vitu ambavyo tutatarajia insha Allah hapo mbeleni viweze kugeuzwa, na basi itakuwa hawa Gen Z wameshinda ama watakuwa wamefanya jambo ambalo limegeuza nchi, kwa sababu kila mtu sahihi bango linasema Ruto must go, Ruto must go. Hiyo ndio imekuwa kama kauli ya kila mtu nchini Kenya sahihi, walio ndani na wasiokuwemo ndani wote ni Ruto must go.